Bana, sura yake ni jibu tosha kwako kwamba ni nani ambaye ninazungumza naye ndani ya Ayo TV na Millardayo.com. Bana Chidi, vipi?
Alhamdulillah, mambo vipi?
Safi kabisa. Vipi harakati za kimuziki kwa sasa zikoje kwako?
Salama kabisa, zinaendelea. Mwenyezi Mungu anazijalia.
Leo usiku wa leo unapanda jukwaa moja na mmoja kati ya wasanii kutokea Afrika Kusini. Kwako ukiwa kama msanii mkongwe, hii inakujengea taswira gani katika muziki wa Tanzania?
By the way, mimi nipo kama guest list. Yep, lakini wasanii wanapokuja wa nje nyumbani kwetu, tunajifunza mengi. Tunajifunza kwanza utamaduni wao, tunajifunza pia kazi zao na uhalisia wao tunapowaona live, si ndio? Kwa hiyo hakuna cha zaidi ya kumwangalia na kufunza machache ambayo ataonesha ambayo ni mafunzo na kuacha yale ambayo wanahisi pia na sisi pia huwa tunayafanya ya kuachwa na kuendelea. Kwa hivyo tumuombee afanye show salama, amalize salama, vitu viende sawa, watu wa enjoy, sio burudani.
Hivi karibuni kuna ngoma zako kadhaa ulizidondosha, lakini zinaonekana kama hazijafanya vizuri. Labda unadhani tatizo ni nini, ama kwa upande wako umezionaje?
Sio kama zijavaa vizuri, nimeziachia tu zile hapo, yani kwamba kwa watu wamestuka, lakini si kwamba eti hazijavaa vizuri. Na ngoma nyingi, na nataka mpaka ifikie nafasi kwamba sawa, kwa watu wengine wanaweza kuona jamaa mwenda wazimu yule atoa ngoma asambazi, lakini wapo watu ambao wanatoa ngoma afu zinasambazwa na watu, umeelewa bwana, na wana haki sawa tu kama mimi. Kwa hivyo ina maana mtu kunisambazia ngoma au mtu kupeana ngoma yangu mimi, moja hapo ni kunisaidia mimi kama unahisi jamaa ana mapungufu kwenye sehemu fulani ya kazi, umeelewa? Kwa hivyo kama umegundua mapungufu, usikae ukasema ile ndio ujinga wake. Sema kwamba mimi basi nitachukua nitamtumia Hamisi, mimi nitachukua nitamtumia Paulo, nitampelekea DJ fulani, nitamwambia bwana, huu wimbo Chidi kautoa bwana, naona kidogo kama kwenye kusambaza yuko vizuri, maybe hatuelewi nini kinachomuendelea, lakini nahisi ni kazi nzuri. Tusimisi kazi, icheze redioni kwako. Najua watu watapenda, wataipendekeza. Kwa hivyo watu tupeane miziki kama tunavyopeana kashfa, kama tunavyopeana kiki. Why kiki inafanywa na mtu mmoja na wasanii kibao wanaitangaza? Watu wa movie, watu wa nani wanatangaza vitu nonsense kabisa. Lakini why mimi natoa ngoma kali alafu mtu aisambazi? Eti kwa sababu Chidi mwenyewe hajaisambaza. Ni kinya pale, unajua watu wanasambaza, unajua kwamba Chidi kanya. I'm sorry kwa lugha yangu chafu, lakini watu wanataka kuweka ujinga for now. Sasa Chidi katoa ngoma mpya, kwa nini usichukue ukaisambaza? If unahisi Chidi hajaisambaza, lakini ngoma kali kuliko ya msanii wako maybe kwa muda huo. Si kwamba nina ngoma kali kuliko wasanii wenzangu, hapana. Kila mtu ana ngoma zake kali, lakini kwa muda huo isambaze.
Kwa sasa hivi kazi zako za muziki anasimamia nani?
Bado nasimamia mimi mwenyewe kazi zangu, lakini nina watu kadhaa ambao wananisaidia mawili matatu. Namshukuru sana Millard Ayo, kiukweli ananishauri vingi, ananiambia vingi, anaelekeza vingi, anasimama sometimes akipata nafasi, kwa sababu ni mtu ambaye yuko busy sana. Akipata nafasi anaelekeza, Chidi kuna hili na lile na lile na lile. Si kama anasema kwa sababu nahojiwa na sehemu yake, hapana, ni mtu ambaye mimi ana play part kubwa bila unafiki. Namshukuru pia mama yangu mzazi, Mama Benz, anishauri, ananiambia vitu vingi sasa hivi kutulia, calm down. Nashukuru wasanii wenzangu pia. Ya, kwa nashukuru watu wengi ambao wanaweka sawa. Kwa hiyo management niko mimi mwenyewe, lakini wapo watu pembeni ambao wananiombea mema, wananitakia mema na wananiambia mambo mawili matatu. Kwa hiyo tunasogea taratibu hivyo hivyo mpaka tutakuja tutakaa sawa.
Hivi mtu akisema kuna Chidi wawili, kuna Chidi wa zamani na wa sasa, hii anamaanisha nini? Ama kwa wewe unadhani kuna Chidi wawili wa zamani na wa sasa?
Hata Michael Jackson kuna wa zamani na wa sasa. Kuna ambaye utamwongelea kama marehemu, afu kuna ambaye utamwongelea kama dai ile ngoma yake kali.
Kwa hiyo mtu anapomzungumzia Chidi sasa amzungumzie Chidi yupi?
Chidi is Chidi tu, Rashid Abdalla Mohamed Makwiro, Chidi Benz, King Kong La Familia Tanzania. Me. Mwa.
Kuna ngoma yoyote ambayo utatarajia kuitoa hivi karibuni?
Naam, kila siku, kila mara, kila dakika, kila mahali.
Umemshirikisha nani?
Sijajua sasa ipi kwa sababu na ngoma nyingi, kwa hiyo nafikiria ipi ambayo Nitaitoa kwa muda huu, lakini pia nasubiri kupata watu ambao wako na mimi kwa sasa kuni direct, kuniambia bwana twende hivi, sio ili kujitolea tolea ngoma, tunataka wasikiliza wao nione wanaambia kitu gani.
Kwa mfano akitokea msanii akitaka kufanya collab na wewe, anatumia gharama kiasi gani?
0652 18 73 74, call me. Kama ni deal tutaongea, kama ni masiara nitakata, kama unanipongeza nitakusikiliza. Mimi namba yangu ni hiyo, kwa sababu mimi mwenyewe ndo manager wa Chid Benz ambaye mimi ni Rashid. Kwa hiyo namba yake ni hiyo. Ukipiga unapiga moja kwa moja ofisini, unaongea biashara. Hakuna mtu mwingine yoyote anayesimamia vitu vya Chidi. Namba ni hiyo ya Rashid, ndo manager na bosi wa Chid Benz. Yep.
Kiwango ni kiasi gani?
Ndo hapo unapopiga simu tunapoongea mezani, hata ikiwezekana shilingi 50, inategemea na tumeongea vipi, tumekubaliana vipi, tumesikilizana vipi.
Hivi karibuni kuna picha ilikuwa ikisambaa ikionyesha ni mjengo wako wa nyumba kali fulani hivi. Ni kweli ya kwako na iko maeneo gani labda?
Nyumba ipo Chanika, mbali kidogo nje ya jiji. Ni nyumba ya familia kiukweli, nisilete uongo mwingi. Ni nyumba ya familia, mama yangu mzazi, mimi mwenyewe, mtu wangu as partner na familia kwa ujumla. Ni makazi tu ya kawaida, sio mjengo mkali kama wanavyosema. Mijengo mikali wanayo wenzetu, sisi tuna makazi ya kuishi na kukaa na kulala na kuamka. Tunaomba Mwenyezi Mungu, siku zinapita.
Na vipi swala la familia kwa upande wako, labda mke, watoto?
Ya na watoto na mama zao, familia zipo, ziko pembeni, na mara nyingi sana sipendagi ziingilie kwenye kamera huko.
Na matarajio yako kwa sasa ni yapi kukuza muziki wako ndani na nje ya Tanzania?
Matarajio yangu ni makubwa, muda bado upo, muda bado unaruhusu. Kwa hivyo naendelea kukomaa, naendelea kujiweka sawa zaidi, naendelea kuwaonesha wananchi kwamba nahitaji. Kwa hivyo nafikiri nitapatiwa na nitaendeleza nacho.
Bana, ni maneno ya Chidi hayo ndani ya Ayo TV na Millardayo.com. Pia ametoa support kubwa na shukrani zake kwa Millard Ayo kusupport kazi zake za sanaa. Pia hana management, management yake ni yeye mwenyewe. Endelea kukaa karibu na Ayo TV na Millardayo.com. Ripota yako Mika Ndaba nikiwa na Chidi usiku huu, nyuma ya kamera akiwa Dala.
Peace and love ya karana na karabala ya bala nyuma mbali mbele mbali nipo kati ya mtaa na bado sikati tamaa, mimi ndo yule shujaa, so najua wapi na kanyaga wapi na kataa, naomba dua na nabaki najua na nachubua akili kichwani barabarani.